Yeah, kama kawaida tunakuwa tunafanya uchambuzi wa movies pamoja na series, na leo nataka tuichambue movie moja ya mwaka huu wa 2019 inaitwa Close. Movie moja ina cover moja ya makini sana, inavutia hivi kama vile movie moja kali sana ya action na vitu kama hivyo. So Close ni movie kama nilivyosema ni mwaka 2019. Ni imetengenezwa pamoja na kuwa distributed na Netflix. Na imetengenezwa UK, United Kingdom, Uingereza anamaanisha. Ni movie ambayo kisa chake chenyewe ni kwamba kuna tajiri fulani ambaye alikuwa anamiliki migodi na nini, mtu mkubwa sana. So alikuja akafariki, then alikuwa na mtoto wake wa kike mmoja, alafu ana mama wa kambo. Yule mtoto ana mama wa kambo yani. Kwa jamaa alioa mke mwingine nafikiri baada ya mke wa kwanza kufariki. So ile movie inavyoanza ni kwamba yule mzee alifariki, so kulikuwa kuna msiba pale na nini na vitu kama hivyo. So issue ikaja kuwa kwamba nani anarithi mali na nini na vitu kama hivyo. So unajua kwenye misiba maskini hatuhangaikai, ila misiba ya matajiri ndo hizi issues zinatokea sana. So katika wosia ambao yule mzee kauacha, ambaye anatakiwa arithi zile mali ni mtoto bwana. Kwa hiyo mama akamaindi sana. Kipindi hicho mama yeye tayari kishapewa CEO kwenye yale makampuni na nini. Sasa akasemaje, akamind yani kwamba nitakuwaje CEO wakati sina hata share kwenye kampuni hata moja. So share zote kapewa yule mtoto. Huyo mtoto mwenyewe ni wa kike lakini ni chenga kweli kweli. Mtoto madawa sana, vuta sana masigara, pombe nyingi, kujirusha sana, ka teenage fulani hivi. So ndio umri fulani hivi ule rika rika fulani hivi la bado mtu hajajielewa elewa. Kwa ndo hivyo sasa yule mama akupenda ile kitu, umeona? So ndo hapo misukosuko inapoanza kwa kumfuata yule dogo na nini na vitu kama hivyo. So mwisho siku kinachoendelea baada ya hapo ni kwamba dogo atakuwa anaandamwa sana na nini, kuuliwa na vitu kama hivyo. Lakini ambaye ameplay part kubwa sana kumuokoa dogo ni huyu character anaitwa Noomi Rapace. Huyu ni actor wa Mswedish, huyu mdada huyu, kama wale watu walioangalia What Happened to Monday, watakuwa na ile sura ile watakuwa naikumbuka. So huyu mdada ni kama ni bodyguard anaitwa Sam Carlson. So yeye ndio atakuwa anamlinda huyu mdada aka kasichana. So watu wengi watakuwa wanatumwa kwenda kumuua na nini, lakini kwa kiasi kubwa sana atamuokoa sana na mpaka mwisho siku kuhakikisha mambo yanaenda sawa. So ni movie ambayo ni ya muda wa lisali moja na dakika kama na saa moja na nusu hivi. Imepewa rating za 5.6 ya 10 kwenye mtandao wa IMDb. Watu zaidi ya 15,800 wamepiga kura, wameipa 5.6. So ni ya average, sio kali sio mbovu, ni ya kiasi hivyo. So mimi leo nataka tuangalie, nataka nikutajie yani vitu vizuri na vitu vibaya kwenye hii movie. So cha kwanza kitu kizuri ni casting. Characters ambao wako na hii movie ni wazuri, wametoka kwenye different origins na nations. Nimeona kama huyu bodyguard ambaye ndo ameplay part kubwa humu ndani, huyu Noomi Rapace ambaye ameact kama Sam Carlson, yeye ni Msweden, so na huwa anafanya vizuri sana kwenye movies za action. So huyu ni Msweden. Wengine hawa kuna huyu ni Indira Varma na ana asili ya India. Kuna huyu jamaa anaitwa King Gazi ambaye ameact humu ndani kama Alik, ana asili ya Uturuki na vitu kama hivyo. So ule mchanganyiko ni mzuri kiukweli, nimeupenda. So kuliko kuchukua watu tu wa eneo moja na vitu kama hivyo. Cha pili, matumizi ya teknolojia humu ndani nimeyapenda. Ni movie fulani ambayo ukimwangalia dogo ni mtu fulani wa teknolojia, lakini nyumba wanazokaa zile wana operate kiteknolojia sana. Utaona mle ndani milango inafungwa kiteknolojia na nini, masuala ya hacking ya hapa na pale. So it's cool, nimeipenda kwenye masuala ya teknolojia. Issue ya tatu ambayo ni nzuri ni story yake. Story yake ni nzuri sana, ni vitu ambavyo vinatokea sana katika jamii actually. So ina relevance kubwa sana kwamba yeah, of course kwenye mtu tajiri akishafariki mambo yanakuwa tofauti sana. Hivyo assume wewe ni mke wa tajiri mmoja mkubwa sana, then anafariki, then unakuta kwenye usia mali zake zote kamwandikia mtoto wake. Wewe kama mke hujapewa hata shilingi, hata kampuni moja, hata kaduka, unafanyaje? Ndio hapo mtiti unapoanza. Kwa lazima utamind, au sio kama mke yani. So ndio kilichotokea huku ndani. So ni story nzuri sana na ina reflect reality. Issue ya mwisho ambayo ni nzuri, nimependa kuwapa uhusika mkuu wanawake humu ndani. So ukiangalia huyu mama ni CEO, mtu mkubwa sana na ameplay part kubwa sana humu ndani. Yaani wanaonekana mara kwa mara ni wasichana au niseme wanawake.
Huyu bodyguard wake huyu mtoto ni mwanamke kama unavyoona huyo mdada hapo, na anapigana vizuri sana humu ndani. So yeah. So na lakini pia huyo dogo mwenyewe unaweza kuona anarithishwa mali nyingi sana, migodi na nini. So inaonyesha jinsi gani kwamba pia wanawake wanaweza kumiliki, wanaweza kuongoza, wanaweza wakawa ma bodyguards na vitu kama hivyo. So imemportray mwanamke vizuri naweza nikasema. So hivyo ni vitu vinne vizuri kwenye hii movie. Vitu ambavyo kidogo vimekwenda hovyo, cha kwanza niseme ni mwishoni kule kwenye story, yani haijaisha vizuri kiukweli, na nimeona watu wengi sana kilalamika. Nadhani hii ndio sababu iliyofanya hii movie ipewe 5.6 ya 10. Mwishoni yani yeye mama anaonekana kama vile na yeye hakuhusika fulani hivi kwenye yale matukio. Sasa mwisho siku tunabaki kama yeye hajahusika kwenye kuwatuma wale watu waende kumuue dogo, then nani kahusika? Hayo maswali hajajibiwa. Lakini swali jingine ni kwamba yule bodyguard baada ya pale anaenda wapi? Lakini pia kuhusu issue ya mtoto wake yule bodyguard itakuwaje? Atafanya kweli, atamtafuta kweli mtoto wake au ataamua kumpotezea kama alivyoamua kupotezea na vitu kama hivyo. So kuna maswali mengi sana kule mwishoni. Yaani dogo kamkubali mama yake yani kirahisi rahisi sana, wakati alivyokuwa akihaki simu yake na nini na alikuwa anagusa mama ndio muhusika, lakini mwisho wa siku eti yani imeisha kirahisi rahisi tu, wanakumbatiana yeah na nini. Ah, it's so simple, kitu ambacho sikitegemea actually. Nitegemea yule mama ajielezee vizuri, evidence zitolewe kwamba yeye hahusiki, lakini hakuna evidence yoyote iliyotolewa na vitu kama hivyo. Kingine ambacho kimeenda vibaya kwangu mimi ninavyoona ni kwenye zile fights. Huyu mdada ambaye ni bodyguard amepigana pigana humu ndani of course, lakini sijamuona yule ambaye nimemzoea kumuona kwenye movie zingine. Kwenye movie zingine huwa anauchapa sana mkono. Humu ndani amekuwa anaonewa, yani hata kama anamshinda mtu anamuua, yani yeye mwenyewe ndo anakuwa amechakaa kuliko yule anayeuliwa. Yani yeye ndo anakuwa amechoka mno. So hicho ndio kitu ambacho kingine ambacho sikukipenda. Yani anapigana mtu mmoja muda mrefu alafu anahangaika, yani katika mapigano unamuona yeye ndo anapigwa ndo anachakazwa zaidi, lakini mwisho siku anakuja kumuotea tu labda mtu kidogo paka kamuua. Lakini yeye ndo kachoka mbaya. So zile fights I didn't like them. Na kitu cha mwisho ni kwamba we expected a lot actually. Tulitegemea any more than that, kwamba mapigano yawe mengi, lakini iwe ni series fulani makini, yani I mean movie fulani makini sana. Lakini pamoja na hii ni kutokana na jinsi walivyokuwa wanaipromote. Wote tunajua Netflix wanatengenezaga movies kali, series kali, so we expected a lot from it, lakini iko below our expectations. So hivyo ni vitu vichache ambavyo nimeweza kuviona kwenye hii movie. Ni movie nzuri, imeweka cast ya hawa mastaa wazuri wazuri kwenye masuala ya acting. Wa kwanza ni huyu Noomi Rapace kama nilivyosema, star moja mkubwa sana kwenye ameact movie nyingi actually, ni Msweden huyu, miaka 39 right now. Ameact vizuri sana humu ndani, ameuchapa sana pia. So she's cool. Alafu kuna huyu ambaye sasa ndo ameact kama huyu anaitwa Sophie Nélisse, ameact kama mtoto humu ndani, huyo mtoto ambaye hajielewi elewi na vitu kama hivyo, ambaye anatakiwa auliwe ili mama achukue mali. Alafu kuna huyu mama mwenyewe sasa anaitwa Indira Varma ambaye ndani ameact kama Rima Hassan. Yeah, alafu mwisho kuna mwingine pia anaitwa huyu jamaa anaitwa Eoin Macken, na mwisho kabisa kuna huyu jamaa anaitwa Akin Gazi ambaye ameact Alik. So kama hujaiona pata time ya kuiangalia, alafu mwisho siku pia unipe comment yako, uniambie wewe umeionaje, niko sawa au siko sawa na vitu kama hivyo. Lakini so far kwa mimi jinsi ambavyo nimeangalia nimeona iko kinamna hiyo. So till next time, endelea kuicheck hiyo movie then nipe feedback. Tuonane baadaye au kesho au siku nyingine yoyote kwa ajili ya movie au series nyingine tena. Ciao.